Hello everyone, welcome to our daily vlog, yani ama tukuje kwa show yetu ya leo. Show yetu ni very simple. Tunataka kujua ama unataka kujua beef ya Kaluma Boy na our bishop ilitoka wapi? Like everybody want to know that the part muhimu sana. So this is the fact now, nataka nikupe 100% what really happened. Eh? Kaluma ujue wakijoin pale kwa JCM, they were so desperate in all means. So like walipeana their profile vizuri, wakapea bishop everything, unaelewa, like they give, waka open up kwa yeye, na walikuwa wanajua pale like their dad, walikuwa like wameona tu this is the place we have to go. Kaluma kutoka Othaya wakikuja huku walikuwa tayari washajua wala kuja kushika jackpot. That's 100%. Hata wewe by the way, hata to be honest, mtu kama wewe, hata wewe ukaitwa na bishop pale, ulikuwa unajua hiyo hype vile ilikuwa ya hiyo church, lazima Kaluma Boy angepata a certain vibe pale. So now hapa ndo issue hiyo. So Kaluma Boy wakati walipewa ile vitu walikuwa wanachangiwa pale, they never thought that zingine zilikuwa PR na pia church ilikuwa inatafuta the way. So Kaluma na familia yao wao ile do walikuwa wanapewa na Kiengei pale, walikuwa na sped wakijua zile do zote zilisemwa pale kwa Kamejini real. You get me well? Ile beef yote iko so deep to mother wa Kaluma, what amekuwa wakiongea kwa mtandao na wawote wakiongea na hadi Kaluma vile anajua that bishop ni kama aliwafungia kwa access door. That's the mistake we are. Are we together from there? So the big issue here is Kaluma yeye ana believe walipata 20, 27 million, naye bishop anasema ni 2.7. Sasa hapa sijui ni nani ile plot walikuwa wameambiwa wanapewa kwa church, wamegeuziwa wakaambiwa hiyo plot ni kununua, ilikuwa inanunuliwa. Sasa naye mother wa Kaluma naye amekam na fujo kwanza, wamkuruna mjua vizuri, so like naye amekam aka make sure that amechange hiyo kitu, akasema hizo nyumba ziuzwe, hizo vitu zote ziuzwe, yeye apewe do, warudi Moshadha Othaya. So I don't know what this gonna end, but it's officially that nani amemtoka, nani amemtoka. That's true, that's a true deal that JCM imetoka, imewatoka, imetoka akina Kaluma. So Kaluma huenda hata hiyo nyumba isikuje ikaisha, na even hata ikiisha they will living in a not happy way, hata hawatakaa wakiwa na furaha. So that it is what it is, man. So if at all they have to be, they watakaa kwa ile nyumba bila furaha, cause ni nyumba hata heli hizi beef zote zingekam after nyumba imeisha, lakini nao nyumba iko like 85%. Sasa nenda kam kufungua yet hata bishop yeye anani kama anajitoa pale, unaona. Nasikia hadi akina Kaluma wakati walijua wakanado pia, bishop anasema akina Kaluma pia walianza kukaa lile life ya kisonko, yani soft life. That's why Kaluma kila saa ukienda pale mtaani ulikuwa utawala anaonekana kule tu chini ya waba tu na madenge chini ya waba. CCTV zinasema hadi alikuwa na cable every time. And that is a bishop anasema. So for us man, tunasema hii beef ingekuwa simple kama wangeisort nyumba ishe, then waanze hizo vitu zote, but now ni kama too close but too far. Again, a mess is already done. Mwenye wameongea wameongea. Maybe Kaluma akona mengi ya kusema, ila mdomoni kuna maji, ni kama samaki. We don't know tomorrow. I don't know even how it gonna end. We don't know even kama nyumba itarudi. We don't know kama Kaluma Boy atarudi. So I don't know. It's tough for that. So anyway, as we always say, we move from nature will to God's will. We move from sinner to saint. We move. We move from Nairobi to Nyeri. We move from church ya Mokorino to ile church ya ile ya bypass. We move from KK to Panado Extra.
Ama Kaluma. Anyway, I'm your host Jobibi Mdabonge. I'm out, tupatane kwa segment ingine kama hii. Adios. Subscribe kwa channel yetu.